Musa Onesmo, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Simiyu.
Kaa hapo
Wenye viti wote wa mikoa 21.
fanya na
Tumetoa msimamo wetu kufuatia ile kauli ambayo mwenyekiti alitamka, mwenyekiti Mbowe alitamka kwamba upande wa pili kwa Lissu Lissu anaungwa na wenye viti watatu, lakini leo tumejitokeza wote wenye viti 21 tumeweza kuweka msimamo wetu kwamba tunamuunga mkono Tundu Lissu na makamu wake Heche, John Wegesa Heche.
kwa Lissu. Mbowe, lakini mwenyekiti kura ziko moja, lakini kura binafsi. Hapana, kwa hiyo nenda wale kwa zaidi ya Mbowe. Hakuna hela kwa sababu mimi ingia chaguzi kwa hiyo
Kwa hiyo msimamo wetu tumeuweka na pia tumezungumza ni kwa nini tunamuunga mkono. Nafikiri kuna vitu vingi ambavyo tumevitoa na tumehusisha sana katika sera ambazo Mheshimiwa John Heche ameweza kuzieleza na Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuzieleza maeneo mengi.
Tunakitaka na yeye sasa kama mwenyewe moja inaangalia tunaangalia.
Ni ukweli tunahitaji mabadiliko. Chama hiki kinahitaji kukireform tena ili tuweze kupata matokeo chanya katika chaguzi ambazo zinafuata. Msingi mwenyekiti wangu Freeman Aikaeli Mbowe ameprove failure. Ameprove failure kwa sababu tuna zaidi ya awamu tatu tunafanyiwa mizengo katika chaguzi, lakini hajafanya reaction yoyote ile, kwa sababu na sisi ni viongozi na tumeonelea mbali kwamba hao vijana amewaandaa muda mrefu na wana uwezo mkubwa wa uwezo kusimamia taasisi ya Chadema. Kwa hiyo muda huu sisi kama viongozi wa mikoa tumeamua kuwaunga mkono katika nafasi zao mbalimbali ambazo wanagombea ili wakaweze kuireform tena hii taasisi na tukaweze kushinda chaguzi zinazofuata, hususan uchaguzi mkuu wa 2025. So, imejitokeza kwa leo. Mheshimiwa mwenyekiti kama ataweza kuitafakari kwa kina, nafikiri atachagua kuilinda taasisi, na kuilinda taasisi kimsingi ata withdraw nia yake ya kuendelea na wazo la kugombea. Kimsingi taasisi itabaki imara na tutaendelea kumheshimu na ataheshimiwa na watu wengi. Kwa hiyo picha hii kimsingi pia upande wa pili au nje ya chama inaonyesha kwamba chama hiki ni cha uwazi na sisi hatuogopi. Ni pale ambapo hisia ama unaona huyu mtu anakufaa, huwa tunakuwa wawazi kama ambavyo mmeona tumeweza kuwa wawazi wenye viti wote hao 21.
Kifupi kabisa, mchakato wa leo umeenda vizuri, na nasema umeenda vizuri maana mimi tangu unaanza pale Mlimani City, tangu siku ya kwanza Mheshimiwa Lissu anatangaza nia, nilikuwa miongoni mwa watu waliosapoti mchakato huo. Kwa hiyo nafurahi sana katika chama chetu, imeonyesha ni shauku kubwa, watu wanataka mabadiliko. Kwa hiyo ni watu wengi sana wanamsapoti Mheshimiwa Lissu,
Mtauo huko kwa watu.
pia na mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti Mr.
Ah, basi mtakuwa chini hapo.
Egesa Wegesa Wenje. Kwa hiyo
Haya.
ndio maelezo yangu, make ukimkosa Mheshimiwa Tundu Lissu bila kupata wenyekiti hatutaweza tena kumnadi katika kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano, na ukizingatia kwamba yeye ndo ameshatia nia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano.
Sawa, utaanza kuanza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Alfred Edward Majira, ni mwenyekiti wa kata ya Chadema.